Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiliza kwenye channel yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee na kuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Letu ni kukuletea yale yanayojiri kwenye ardhi ya Kongo. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni kubonyeza tu hilo bado ni lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa, na usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu kamili ambazo tumekuandalia leo hii. Ni tarehe 22 mwezi ni wa tano mwaka ni wa 2025. Habari zetu kama kawaida tutazianzia huku Nord Kivu na Sud Kivu ambapo usalama mdogo unaendelea kuripotiwa unaosababishwa na makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 ambao wanapigana na jeshi la taifa FARDC likiungwa mkono na wazalendo pamoja na jeshi la Burundi ambapo linalopigana upande wa jirani yao Kongo. Habari zetu acha tuzianzie huku Walungu katika provinsi ya Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea, vita vyaendelea ambapo wameweza kukabiliana jeshi la taifa FARDC wazalendo na jeshi la Burundi ambapo walikabiliana na jeshi la M23 na Twirwaneho. Ni baada ya masaa machache tu kukiwa na mkutano ama mikataba ya Principe d'accord ambayo iliyosainiwa huku Doha, Qatar. Mikataba hiyo ambayo ilisainiwa ilikuwa ni ya kulenga kurejesha amani na kusimamisha vita kati ya makundi haya yanayomiliki silaha M23 Twirwaneho yanayopigana na jeshi la taifa FARDC. Baada ya masaa kadhaa ama masaa chache kuwa na mikataba hiyo ambayo pande zote zilikuwa zimetangaza kuwa zimeweza kusaini mikataba ama principe d'accord ambayo watakayoiongelelea vile watasimamisha vita kabisa. Lakini kinachoshangaza ni kuwa vita inaendelea bila kujali kuwa kuna mikataba yoyote ambayo imesainiwa kati ya makundi yanayopigana ambayo ni kundi la AFC bar M23 linalopigana na jeshi la taifa FARDC. Ni baada ya masaa machache tu ya kusaini principe d'accord kati ya DRC ama nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na AFC Alliance Fleuve Congo ya kumaliza vita na kurudisha amani Est de la République Démocratique du Congo, kumeibuka vita huko Walungu, province ya Sud Kivu. Ni mapambano ambayo yameibuka tarehe 20 mwezi wa saba mwaka wa 2025. Ni mapambano yameripotiwa eneo la Businga na kando ya Businga ambapo mapambano makali na silaha nzito na ndogo zimesikika katika mapambano hayo. Habari zinasema vizuri ya kwamba jeshi la taifa wazalendo FARDC na Warundi ndio wameweza kulishambulia kundi hili la M23 linalopatikana maeneo hayo. Ni mapambano ambayo yamechukua muda wa masaa mengi wakipigana bila kupumzika. Habari kutoka huko zinathibitisha ya kuwa mapambano hayo yamesababisha Activité nyingi huku Nyangezi kusimama, ambapo duka, wafanyabiashara wote na barabara ambapo raia wanaendelea kutumia barabara, magari, mapikipiki, vitu vyote vilikuwa vimesimama kabisa, ambapo ilikuwa inaonekana ya kwamba imekuwa ni ville morte. Raia wako na uoga mwingi huko kulingana na mapambano hayo. Na haya yote ambayo yanayoendelea kuripotiwa ya vita yanaleta wasiwasi mwingi. Raia wameanza kuwa na wasiwasi mwingi baada ya kuwa walikuwa na tumaini. Raia wengi walikuwa wameanza kuwa na tumaini kulingana na mikataba ambayo ilikuwa imesainiwa huko Doha, Qatar, ambapo Patrick Muyaya alikuwa ametangaza kuwa wamekubaliana ya kwamba jeshi la M23 na Twirwaneho wataachilia na kutoka katika maeneo waliyoyadhibiti na serikali ama serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kuja kuyaongoza maeneo hayo kama kawaida. Hii sasa imeleta wasiwasi mwingi kwa raia ambao walikuwa na imani ya kuwa wanapata amani ili waweze kupumua na kuendelea na maisha ya kawaida isiyokuwa maisha ya vita. Na kabla niendelee na habari hizi ambazo nimekuandalia, acha nikuombe kama we ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli hii, kujisajili ama kujiandikisha. Ikumbukwe ya kwamba kujiandikisha ama kujisajili kwenye chaneli hii ni bure, haina gharama, haina malipo, haina kazi, haina kuchokesha yoyote. Njia ni moja, ni rahisi, hakuna njia mbadala. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele la kukujulisha ya kwamba kuna habari yoyote tumetoa. Ukibonyeza button hilo la alama la kengele, hiyo itakuwezesha kupata habari wakati wowote tunapozitoa bila kutafuta habari. Utapata notification ya kukuambia kwamba kuna habari mpya. Kama vile habari zilisema kwamba mapambano hayo yamesababisha mambo yote kusimama, maduka kufungwa, watoto hawakuwa wanaenda shule, gari hazikuwa zinafanya kazi, biashara yote ilikuwa imefunga. Raia kwa sasa wako na uoga mwingi kulingana na vita hii inayoendelea. Société civile imekemea vita hiyo ikisema kwamba inasababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia na mambo yote ya mwananchi kusimama. Hii ambayo inaleta wasiwasi mwingi. Société civile kwa sasa inakemea vita hivyo ikisema ya kwamba wale makundi yanayopigana yaache hapo, imetosha, raia wanahitaji amani. Raia wengi wakati huo wa kukabiliana kati ya kundi la AFC M23 na jeshi la taifa FARDC walikuwa wameomba raia kuwa wamejifungia kwenye manyumba ili wasije kupata madhara ya vita, lakini kuna raia wengine ambao walikuwa wameanza kukimbia ama wamekimbilia katika maeneo yaliyo karibu nao ambayo yako na usalama kiasi. Na sina la ziada kwa sasa hivi. Hapa ndipo nimetamatisha yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Sisi ni Kongo Yetu News TV, tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukujuza yote yanayoendelea kuripotiwa kwenye ardhi ya Kongo, na kutakia kila la heri mahali popote ulipo kwa chochote unachokifanya. Asante sana.